TCRA CCC.
Online TV, huduma bora ya mawasiliano ni haki yako. Asante kwa kuendelea kuifuatilia TCRA CCC Online TV. Wiki hii tunaangazia kamati za watumiaji wa huduma za mawasiliano zilizoanzishwa kwa sheria ya Mamlaka ya Mawasiliano ya mwaka 2003 kifungu cha 38. Lengo ni kuhamasisha watumiaji wa huduma na bidhaa za mawasiliano nchini kutambua haki na wajibu wao pamoja na kukusanya maoni na kero za watumiaji na kuziwasilisha kwa baraza. Ndani ya wiki hii tutakuwa nao kamati ya watumiaji wa huduma za mawasiliano mkoani Pwani.
Majukumu haswa makubwa ambayo tuko nayo ni kutoa ushauri na kutetea haki za watumiaji wa mawasiliano wa mitandao. Vile vile tunashirikiana na wadau mbalimbali. Baada ya kwamba tumeshapokea kutoka kwao wale ambao wametueleza hawa ambao wanatumia mitandao mbalimbali, basi tunatoa pale na kwenda hatua nyingine ambayo ni wale wadau ambao nimesema na wadau nao tunashirikiana nao wadau mbalimbali. Tunafikia, tunaenda kwenye mashule, tunaweza kuwafikia kwenye mashule, lakini vile vile kwenye vijiwe vya pikipiki, lakini vile vile kwenye mikutano mbalimbali huwa tunajitokeza, tunawaeleza, tunawafikia. Lakini licha ya hivyo, tuna uwezo wa kufikia hata mtu mmoja mmoja. Na kwa sababu tayari tumeshajitangaza kwamba sisi ni nani, kwa hiyo hata wao wenyewe wanatufuata na kutueleza matatizo yanayotokana na mtandao.
Jina langu naitwa Fred Mtei kutoka mkoa wa Pwani. Mimi ni mjumbe katika kamati ya mkoa wa Pwani, nawakilisha kundi la vijana katika mkoa huu wa Pwani. Katika mkoa wa Pwani tupo wajumbe watano. Tupo na mwenyekiti wetu anaitwa Jovita Mavoa na tuna katibu wetu Israel Ilunde, lakini pia kwa upande wa viongozi wa serikali wanawakilishwa na ndugu George Mwede ndiye anayetuwakilisha kwenye upande wa viongozi wa serikali walioko kwenye kamati. Lakini kwa habari ya watu wanaoishi na ulemavu anatuwakilisha dada yetu Happiness. Kwa hivyo tuko wajumbe hao watano. Kama mjumbe tunao majukumu mengi, lakini la kwanza tunaelimisha na kuhamasisha watumiaji wa huduma za mitandao kwa habari ya haki na wajibu wao, haki walizonazo na wajibu wao. Lakini pia huwa tunakusanya maoni yao, wale watumiaji wa huduma za mitandao tunakusanya maoni yao na mapendekezo yao, tunawasilisha kwa baraza, lakini pia tunawasilisha kwa baraza kitaifa, kwenye kamati kitaifa, baraza kitaifa. Lakini pia tunasambaza taarifa zinazotoka kwenye baraza, lakini taarifa mbalimbali zinazohusu kuelimisha na kutoa matangazo mbalimbali kwa watumiaji wa huduma ili kuweza kuboresha na kuweza kufikisha taarifa na ujumbe ule tulioupata. Lakini lingine tunatoa mirejesho. Kwa mfano, tunapokusanya yale maoni yao na changamoto zao tukifikisha kwa watu wa huduma, mrejesho wanaotupa tunawarejeshea tena wale watu wa huduma kwamba katika masuala mlioyalalamikia haya na haya na haya, majawabu yao ni 1, 2, 3, tunawapa mrejesho ule. Yapo mambo mengi wanaokuwa wanahitaji, japokuwa huwa kuna mara nyingi wanachanganya majukumu ya sisi kama baraza, wanatupa majukumu ambayo yako juu ya uwezo wetu, lakini yale yaliyoko kwenye uwezo wetu, kwa mfano, wamekuwa wakilalamikia kwa habari ya upatikanaji wa mitandao ya simu, sitaitaja kwa leo, lakini baadhi ya mitandao imekuwa ikilalamikiwa kutokushika vizuri au kutokufikia wananchi vizuri katika maeneo ya pembezoni, hasa maeneo ya Kibaha ndani ndani na maeneo ya Mkuranga na maeneo mengine tuliokuwa tukiwasiliana nao. Lakini kuna huduma ya internet. Internet imekuwa ikilalamikiwa sana kwamba inaonekana kuna sehemu zingine inakuwa na spidi ndogo, lakini kuna kwingine ina spidi kubwa, lakini vifurushi vinaisha haraka. Kwa hivyo ni vitu kama hivyo vinalalamikiwa.
TCRA CCC, huduma bora za mawasiliano ni haki yako.